Halo, habari za leo, habari za wakati huu, ndugu mtazamaji wangu, mpendwa wangu, habari za majukumu. Leo nimekuja na masuala ya mtoto wa kiume au kijana wa kiume. Wewe ambaye umechumbia, wewe ambaye ndio unatamania kuingia kwenye ndoa au umeshafunga ndoa lakini uko ndani ya mwaka mmoja ndio mnasomana, miaka miwili, miaka mitatu. Kwa sababu hujafika kwenye miaka 5 bado tunasema bado uko kwenye ndoa changa, na ninafikiri unafahamu, na kama ufahamu basi leo nitakueleza mambo ambayo mwanamke, karibu kila mwanamke au wanawake wengi wangependa kufanyiwa, au wewe ungependa kuyajua, wewe mtoto wa kiume uyajue, ili usianze kusema kwamba mwanamke kabadilika siku hizi, yani sikujua, yani kama ingekuwa ni hivyo, kama itatokea kuoa tena basi mimi sitamuoa tena huyu. Kuna vitu ambavyo kila mwanamke anavipitia. Kwa hiyo unaweza ukawa unaruka hapa kwamba hapa ni pabaya, unaenda kwingine ndio kuko worse. Yes. Ndoa ni majukumu. Ndoa ni shule. Ndoa ni chuo. Ndio maana unapewa certificate kwanza, alafu ndio unaendelea na masomo. So you have to learn. Yani umjue mke wako, umsome mke wako. Yani sio ile mlivyosomana kabla mjaoana, bado haitoshi. Mkiingia huko ndani kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa kwenda kuvisoma na unatakiwa kuvifaulu ili ndoa yenu iendelee kudumu mkiwa na furaha na amani. Sawa? Na kingine unatakiwa kuwa na hekima kutoka kwa Mungu. Vinginevyo ndoa itakuwa ngumu sana kwako. Kijana wangu, ndoa itakuwa ngumu sana kwako. Unahitaji hekima kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo cha kwanza, huyo mwanamke ambaye umemuoa au huyo msichana ambaye umemuoa au unaitarajia kumuoa, kumbuka ni mmoja, lakini anaishi katika tabia tofauti tofauti kwa mazingira tofauti tofauti katika mwezi huu mmoja. Ndani ya mwezi mmoja huwa sisi kuna siku ambazo huwa tunaendaga tunaita menstruation period, ambayo mwanamke kabla ya kuingia hisia zake zina change. Yaani anakuwa sio yeye tena yule ambaye umemzoea. Sio yule Nabwike, Nabwike ni mimi. Sio yule Nabwike uliyemzoea. Kabla hajaingia, akianza kuingia pia anabadilika. Kunakuwa na mabadiliko. Yaani anakuwa na emotions tofauti tofauti. Yaani anaweza akanuna, mmekaa, mnacheka, mnaongea, mmefurahi, mwenzio ghafla kanuna. Au mmelala mmeamka kanuna. Hujui hata kilichomnunisha. Hata ukimuuliza hataki hata kuongeleshwa. Yuko kwenye hizo modi. Akiingia nako ni balaa. Anaanza kuchagua na vyakula. Kwa hiyo umjue. Usije ukaanza kusema anaanza kuleta kiburi, anaanza kuwa jeuri, ananinunia, sijui kafanyaje. Lazima umjue. Anaweza akawa mkali mtu ambaye ni mpole, lakini unashangaa anagomba mpaka unachanganyikiwa. Lakini pia akimaliza, kuna kipindi ambacho tunakiita ovulation, na chenyewe kina shida zake. Wengine wanakuwa mpaka perfume zingine hawazitaki, zinanuka vibaya, wakati ni perfume ameinunua au ulikuwa unamnunulia na anakushukuru na anaifurahia, lakini unakuta ameanza kuichukia. Au kuna watu wengine anaanza kukwambia mimi simpendi yule. Imeanza lini mamangu? Lakini ni kwa sababu anapitia kwenye hicho kipindi. Au wewe mwenyewe akawa hataki kukuona, au anataka kukuona sana, anahitaji sana chakula cha bwana wakati hata alikuwa apendagi, lakini ndio katika hayo mazingira. Kwa hiyo mtoto wangu wa kiume, wewe kijana wa kiume, ujue ya kwamba kuna hayo mambo ambayo wakati mna date hizo siku ambazo anajisikia hivyo, anaweza akakwambia tu I'm not feeling well, sijisikii vizuri, nimekunywa dawa, napumzika, hamuonani. Sasa mmeanza kukaa wote, mmeoana, 24 mko pamoja, 27 mko pamoja, 27 manake siku 7, wiki, mwezi, mwaka. Yaani ndio unaanza sasa kujua kwamba huyu bwana, huyu bibie, mbona ananifanyia hivi, mbona anafanya hivi? Unamkasirikia na wewe, badala ya wewe kutumia hekima na kumrudisha katika hali yake ya kawaida, au kumsubiri hicho kipindi kipite, umtreat namna unavyotakiwa kumtreat vizuri, wewe tena ndio na wewe unamnunia, na wewe ndio unakuwa mkali, na wewe unakuwa unagomba, na wewe unakuwa na hasira. Hapana, hamtafika mbali, mtakuwa mnakwaruzana pasipo na sababu. Kumbe ni kipindi cha mpito tu. Kwa hiyo inawezekana mmetoka kuoana, mke wako bado hajashika ujauzito. Akishika ujauzito na yenyewe kuna vitu vingi vinabadilika, vingi sana vinabadilika. Yaani hicho kipindi naweza nikasema sio kizuri sana na wala sio kibaya sana. Ni kweli una expect kwamba familia inaongezeka, utapata mtoto na wewe utafurahi, utaitwa baba, lakini katika hicho kipindi cha miezi 9 lazima uwe mvumilivu wa vitu vingi sana. Vitu vingi sana vinaweza vikajitokeza. Watoto wengi wa kiume wanaanzaga vurugu hapo ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu. Unakuta mtu mlikuwa vizuri tu kabisa, mnaanza kugombana, yani mimi mwenzangu simuelewi, mwenzangu anafanya hivi, mwenzangu amekuwa na kiburi, mwenzangu anitayarishi hiki, mwenzangu anifanyii hiki. Ni yule kiumbe aliyembeba kule tumboni ndiko ambako kunambadilisha. Mimba ikishapita, kishajifungua, mambo yanaenda kukaa sawa. Hilo ni moja, naomba nikuweke na hiyo tahadhari uifahamu ili ujue namna ya kumhandle na kumtreat, kwa sababu ni kipindi cha mpito tu, yatapita na yatakaa sawa. Usianze kuhangaika kwamba mimi ngoja niende hapa hapa patakuwa pazuri. Ukienda huko ni kweli utaenda, utakuwa unafanyiwa vizuri kama ambavyo yeye alikuwa anafanya vizuri wakati yuko kwao au yuko kwake. Hamjaanza kukaa pamoja, ndio maana unasema kule kuna nafuu. Hakuna cha unafuu. Wanawake tulivyo ndivyo hivyo hivyo. Hata kule akianza kupata majukumu itakuwa hivyo hivyo. Kwa tulia. Cha pili, kila mwanamke anapenda heshima. Hata kama umemzidi, unampa kila kitu, muheshimu. Sio mbele za watu tena unaanza kumgombeza, sio sijui unamdharau, sio unamsema vibaya kwa ndugu zako, unamsema vibaya. Yaani huna heshima kabisa kwa mke wako. Please, kuwa na heshima kwa mke wako. Mke wako ni mke wako, anahitaji heshima kama yeye anavyokuheshimu, anavyokutii, na wewe mheshimu mke wako. Mahali ulipokosea, unaona shida gani? Unaanza kujibaraguza kuleta vitu eti ndio samahani. Mwambie hapo mke wangu, nimekwenda vibaya, nimefanya vibaya, I'm so sorry, samahani. Sio samahani yamekwisha. Mwelewe kwanza hicho anachokuambia kwamba umenikosea hapa na hapa, au we mwenyewe ukagundua ya kwamba umemsema vibaya, hukumheshimu, umemkosea. Omba nani samahani. Inakukosti shilingi ngapi? Haikupunguzi. Bado utabaki kuwa gentleman, bado utabaki na hela zako, bado utabaki kuwa wewe ni tajiri tajiri tu. Bado utabaki tu kuwa na tabia nzuri ile ile, na ndio unamzidisha mke wako kuzidi kukuheshimu na kukutii na kukupenda na kukulinda na kukuombea. La tatu, wanawake tumepewa kuongea. Wanaume hamna maneno mengi. Ukimkuta mwanaume anaongea sana, yani labda ni tabia ya kuzaliwa au mazingira aliyokulia na vitu vingine ambavyo vinaweza vikamfanya hivyo, lakini pia hawezi kumkuta mwanamke. Mwanamke kama mke wako anafanya kazi ambayo sio ya kuongea na watu, lazima uwe mvumilivu. Atakuuliza hata vitu vingine ambavyo vina majibu, lakini unapaswa kumjibu vizuri. Anaweza taka kuuliza, kumbe ulivaa hili shati wakati yeye ndo alikutayarishia. Hiyo yote ni aongee, maneno yake yaishe. Yako 2500 sasa yataishaje kama kazi yake haimuhusu kuongea? Kwa hiyo mwanamke anaongea sana, mpe space at least 30 minutes. Ukirudi kutoka kwenye shughuli zako, msikilize, kwa sababu wewe ndio kiongozi, wewe ndio kichwa cha nyumba. Umetoa maagizo yote, yeye ndio anayatekeleza. Kwa hiyo katika kutekeleza kuna vitu ambavyo amekumbana navyo, mpe space ili aweze kukuelezea. Yaani bwana, kile kitu nimefanya hivi na hivi, jamani, yani mtoto nilifanya 1 2 3, naye akafanya 1 2 3. Pakumpongeza, mpongeze, mwambie mke wangu hapo umefanya vizuri. Pale ambapo hakufanya vizuri, mwambie hapa umechemsha rafiki yangu. Maanake mke wako ni rafiki yako. Kama mchumba wako sio rafiki yako, Mtakwenda pagumu, mtakuwa mnaenda kigumu kigumu. Lazima we ni rafiki yako, mwambie kabisa pale ambapo umekosea. Yaani mwanamke yoyote anapenda aambiwe kwamba hapa umekwenda vizuri, hapa umekwenda vibaya, hapa umefanyaje. Umpe space ya kuongea vitu ambavyo vimemjaa, kwa sababu wanawake tumeumbwa kuishi kwa hisia. Wewe unatumia akili. Wewe mwanaume unatumia akili. Kwa hiyo vitu vingi unaambiwa, hata kile cha kwanza bado hujamaliza kukitafakari na kukifikiria vizuri, ye kashapitiliza, kashakwambia la kwanza, kashakwambia la pili, kashakwambia la tatu. Jua namna ya kumhendo, yani kumstopisha na kuhakikisha kwamba kutoa vile vitu ambavyo vimemjaa kutwa nzima apate kuvitoa ili na yeye apate nafasi ya kuendeleza na vingine. Kingine ambacho nataka nikukumbushe kijana wangu, mwanamke yoyote anapenda kutunzwa. Kutunzwa. Yaani hata kama amekuzidi kifedha, yani yeye ana fedha nyingi, ana mshahara mkubwa, ana uwezo mkubwa kuliko wewe. Na wewe kwenye mahangaiko yako hakikisha unampa, kama ni 50,000, ni 200,000, ni milioni, milioni 2. Mwambie just hizi ni za mahitaji. Kwa hiyo ukimpa ile hela ataithamini sana, kwamba pamoja na kwamba unampa hela ya matumizi mengine ya chakula na vitu vingine ambavyo yeye ndo anavisimamia, lakini ile unampa kama yani ya kwenda kufanya vitu vyake tofauti na ile hela ambayo umempa ya chakula. Kama ni kwenda kusuka akasuke, kama ni kwenda kununua vitu vipodozi vyake akafanye, vinazidi kuongeza thamani katika ndoa yenu. Kwa hiyo mtoto wangu wa kiume usiishie tu kwamba mimi nampaga hela ya matumizi, atumie abane humo humo. Mfurahishe, msurprise. Hata kama amekuzidi kipato, mpe hata 50,000, mpe, mtumie, mwambie hiyo nimekutumia surprise, get lunch, get sijui nenda saloni, au mshike kichwani mwambie, mke wangu naona hujaenda saloni siku nyingi, nenda saloni, hela hii hapa. Atazidi kukuheshimu, atazidi kukutii, na wewe utazidi kupata mambo mazuri, kwa sababu anapokuwa anakuombea, ana utulivu, unamtunza kwa namna hiyo, yaani maombi yanakwenda na wewe huku unazidi kufunguliwa na kufanikiwa. Kingine ambacho pengine mtoto wangu wa kiume unaweza ukawa hukifahamu, ya kwamba wanawake karibia wote wanakipenda, ni kumlinda. Mlinde mke wako. Mlinde mke wako, sio kwa kumpigia simu, uko wapi sasa hivi, unafanya nini sasa? Nazungumzia kumlinda, manake kumjali, ya kwamba wewe umeondoka nyumbani, umemwacha mke wako nyumbani, muulize basi hata ameshindaje, pengine anaumwa, humuulizi, siku nzima inaisha. Umerudi nyumbani, mmeachana masaa 12, hata kumuuliza unaendeleaje, unajisikiaje. Ameondoka nyumbani anaumwa, hata kumuuliza umekunywa dawa. Hiyo ni namna ya kujali, namna ya kumlinda. Vipi gari yako iko vizuri? Kama mna magari na yeye ametoka na gari lake na wewe umetoka na gari yako. Vipi, uko salama? Uko wapi? Hamna hata mawasiliano. Unamlindaje? Unamlindaje hisia zake pale ambapo wewe umetoka kazini, umekutana na mishemishe, umeenda kukaa kule, hata kumwambia kwamba mke wangu mimi nimekutana na appointment au na kitu ambacho naenda kukifanya, nitachelewa kurudi nyumbani, na yenyewe ni shida. Mtoto wangu wa kiume kumwambia tu mstari mmoja, just mstari mmoja, au basi call, mwambie mke wangu napita mahali fulani nitachelewa. Yule kihisia anakuwa amefarijika kwamba umemwambia kwamba utakuwa mahali fulani, unaweza ukachukua masaa 3 mpaka 4 utarudi. Kwa hiyo atakuwa anafahamu ya kwamba wewe umechelewa, utakuwa wapi, utarudi saa ngapi. Atakuwa amejipanga kama ni kukuandalia, kama ni kukusubiri, kama ni kukufuata hivyo. Lakini sasa wewe unamficha, unakaa kimya, yani kwamba unamchukulia poa, mwanamke si mwanamke tu, mimi natafuta. Kwa hiyo kama unatafuta, ndio ninachosisitiza, mnaumiza wanawake wengi. Wengi wanaumia, anakaa hajui mume wake yuko wapi. Unamlindaje hisia zake namna hiyo kweli?
Hajui uko wapi, unafanya nini. Anaanza sasa na hisia zake. Atakuwa amepita kwa mchepuko, atakuwa ameingia hapa, atakuwa ameenda kufanya 1 2 3. Kumbe maskini ya Mungu wewe uko kazini. Kumbe maskini ya Mungu wewe umepita mahali kwenda kuzalisha, kwenda kutafuta vitu vya familia, michongo ya pesa. Kwa nini usimwambie mke wako? Wanawake wote, karibu wote, wanapenda kulindwa. Wanapenda kulindwa hisia zao. Mweleze. Haya, kingine kwenye hisia hapo hapo kwenye kumlinda, unakuwa na mipango mingi. Unaweza ukawa mpaka una nyumba, una viwanja, umenunua, una mpango wa kununua gari, humwambii mke wako. Matokeo yake wengi sasa wamekufa. Unakuta zile mali ambazo mmetafuta zimechukuliwa na watu wengine, aidha aliyekuuzia au ni rafiki ulimwambia, au mwingine unakuta mimi nitamwambia kakaangu tu kwamba nina hili shamba, nina hii nyumba, nina hizi mali. Matokeo yake wewe unaondoka, hujamwambia mkeo, mkeo na watoto wanapata shida. Zile mali unafikiri kakaako ataacha kuwahudumia watoto wake amhudumie mtoto wako? Haipo. Angalia umri wangu, nimeyaona mengi, nimeyashuhudia mengi. Yaani umeondoka, umesweti, umetafuta kwa shida, umevipata vile vitu, mmehangaika na mke wako akiwa na kusapoti eniene hao. Alafu vile vitu vinakuja kupotelea kwenye mikono ya watu wengine kabisa. Watoto wako wanapata shida, mke wako anapata shida. Mimi nina ushuhuda. Mimi nilifiwa nikiwa mdogo sana. Mtoto wangu wa kwanza na miaka 4, wa pili ana siku 40. Lakini niliweza kusurvive kwa sababu mme wangu alikuwa ananishirikisha kila kitu. Kila kitu alikuwa ananishirikisha. Alikuwa ananilinda kwa njia hiyo. Mimi sisemi kulinda kuanza kumfuatafuata nyuma. Mweleze mipango yako. Na kwa bahati nzuri sana, kitu ambacho tumeumbwa nacho na wanaume wengi hawakijui, sisi wanawake tuna akili sana. Tuna uwezo wa kuona vitu vingi huko mbele. Ukivielezea hapa kwamba mimi nina mpango moja, nina mpango mbili, nina mpango tatu, mke wako anaweza akakwambia angalia na hiki hapa, mme wangu hapa tutazalisha, hapa tutapata, hapa tutaendelea, hapa tutapata utajiri. Wewe tena kwa sababu ni mwanamke unaona tena hajasoma kama mimi nilivyosoma. Wewe unaona madarasa yako ndio umemaliza kila kitu. Mwanamke yoyote hata kama hajaenda shule. Sisi wazazi wetu hawakusoma sana, lakini walikuwa na akili vibaya mno. Sisi ndio wametulea na tukafika hapo tulipokuwa tumefikia. Na sisi tukaweza kulea watoto wetu mpaka hapo walipofikia. Kwa hiyo mweleze mke wako, bwana, mke wangu mimi nina mpango wa kununua kiwanja, nina mpango wa kufanya 1 2 3. Ni baraka anaziweka na kwenye maombi. Kwenye neno la Mungu limesema mali na nyumba ni urithi mtu anapata kutoka kwa baba yake, lakini mke mwema anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo sasa kama huyo mke ametoka kwa Bwana, hutaki kumueleza hivyo vitu, hizo baraka zitatoka wapi? Hicho kibali kitatoka wapi? Na kuna mstari mwingine ambao unasema kabisa kibali kinapatikana kwa mke, yani nafikiri ni Mithali 19. Mke mwema hupatikana kwa Bwana na Bwana na mume utakuwa unapata kibali. Sasa kibali upati kazini, upati kibali biashara, upati kibali, ni kwa sababu yule mwanamke humheshimu, humtendei yaliyo mema, humshirikishi, unamficha, umemchukulia tu kama kitu fulani tu hivi, yani cha kukidharau dharau tu hapa. Hapana, usimdharau mke wako. Mweleze mipango yako. Utashangaa hiyo mipango yako ulionayo yote inaweza ikafeli, likafanikiwa lile ambalo amekushauri mke wako. Kwa hiyo mchukulie mke wako ni msaidizi wako wa karibu kuliko mtu mwingine yeyote. Hata kama ni mama yako unampenda sana, ndiyo mweleze vitu vyako, lakini usiache kumshirikisha mke wako, kwa sababu vile vitu kama wewe utaondoka vitabaki kwa mama yako. Mama yako ana watoto wengi, atachagua wa kumsaidia na wa kumpa, na sio wajukuu zake. Na kama ni wajukuu zake anao wengi, kwa kaka, kwa dada, kwa nani, zote zitatapanywa na pengine hata watoto wako wakasahaulika. Nimekumegea siri hiyo. Ukiichukua well and good, Mungu atakusaidia na mtakwenda vizuri. Cha mwisho pengine ndio kingekuwa cha kwanza, hekima. Hekima kwenye ndoa.
Yaani bila kumuomba Mungu akupe hekima. Mfalme Suleimani aliomba hekima kwa sababu pia alikuwa na wake wengi, na hiyo rekodi sidhani kama imewahi kutokea tena kwenye ulimwengu tunaoishi. Wewe unajidaidai hapo, hata mazulia 10 hawajafika. Hata kama wamefika, pengine wengine ulishaachia kwa sababu huwezi kuwaendo. Lakini yule aliweza kuwaendo kwa sababu aliomba hekima kwa Mungu, na Mungu akikupa hekima utaweza kuishi kwa ndoa yako salama salimini, na mtakuwa na mwisho mwema. Wewe mwanaume ambaye huendi kanisani, huendi sijui wapi kuabudu kwa Mungu wako, unategemea kwamba utaishi kwa akili zako, umesoma sana, wewe una vyeti, ni profesa, utafeli, utaangukia pua. Utaangukia pua. Ndio maana unapewa certificate. Ndoa ni shule. Hiyo shule bila hekima ya Mungu hutafika. Kwa hiyo nakuomba mtoto wangu wa kiume, kama ulikuwa unasali baada ya kuoa, dabo dabo maombi. Anza kusali sana na kumtolea mke wako sadaka, kwa sababu si mchezo. Mke wako kalelewa huko miaka 30, mmekutana meno 32, na wewe umelelewa huko. Kila mtu ana personality zake. Mje mzikutanishe hapo, mkae muende kwenye mstari mmoja, sio kazi ndogo. Omba hekima ya Mungu. Kwa leo naomba niishie hapo. Usiache kucomment, usiache kusubscribe, usiache kushare na wenzako, ili na wenyewe wapate haya, waanze kuyafanyia kazi, ili ndoa zao ziwe na afya. Wakati mwingine nawapenda sana. Bye bye.